Kwa jina naitwa Amina Ali Mohamed, ni mwananchi wa shehia hii ya Kibweni. Lakini jengine nimesimama hapa kuzungumzia hii barabara yetu ya Kibweni kutoka Kemkemu mpaka kwa Goa. Kwa kweli barabara hii ya muda mrefu na kilio hichi cha wananchi sote, na tulihangaika vya kutosha, tukapambana ili kwa sababu tu iweze kupitika, maana kwa sababu gari hazipiti, hawapiti wananchi, mabodaboda pia watu wanaanguka kwa kweli, na wanaanguka wajawazito washawahi kuanguka hapa. Sasa kwa hiyo tumeona kwa vyovyote tupambane, tupigane, twende tukahangaike ili njia ipitike. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kupitia Katibu Mkuu kaweza kukiona kilio chetu, na leo hii tunaweza kuletewa kifusi gari 9. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunampongeza sana kama wanashehia ya Kibweni. Lakini jengine tunalia, tunazidi kulia kwa baba yetu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, baba yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, aje ajue tuone tena. Kwa kweli alitupa moyo mkubwa, tushafikiwa mpaka kupimiwa hii barabara, lakini bado hatujafanikiwa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu na atatusikia hii katika kilio chetu, atakisikia vizuri ili aje atumalizie. Atumalizie kwa kutilia kifusi, ili atutilie zege iweze kupitika vizuri. Hii ni awamu ya kwanza tu na sio kama nini, na tunalilia kwa kila mtu ambaye anajua, akiwemo viongozi wetu, mbunge, akiwemo mwakilishi, waje basi, waje watuone na sisi, maana hii njia iko hatarini. Wananchi wamejitahidi, wamejitahidi vya kutosha. Tumepambana kwa kutoa michango, tumepambana kwa kutengeneza, kila siku tunatengeneza hapa, wakiwemo madiwani wetu washawahi kutengeneza hii njia, bado barabara haipitiki. Sasa wakaona bora sasa tufanye vipi, twende kwenye wizara husika, na tumekwenda kwenye wizara husika mawasiliano, na tusihaba alhamdulillah.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi au maarufu Saidi Dachi, nakaa Kibweni, ila miaka mirefu sana njia yetu mbaya, hapiti mwakilishi, hapiti mbunge, hatuwaoni mtu yoyote. Karibu miaka mingapi mpaka sasa tushakuwa kubwa kama hivi, njia mbaya sana. Kuna usiku wanapita wazee, wanaenda hospitali KM, wanaanguka chini, watu wazima. Je, wanatarajia vipi wabunge wetu na wawakilishi, alafu kesho kutwa wanataka kura? Tuwafikirieje? Wanashindwa hata kupita, at least kuja kuangalia mitaa yetu, njia ziko vipi, hebu angalia zile njia zilivyo. Tizama nilivyoshusha gari, ile njia ilivyokuwa mbaya yani. Kweli unafikiria kama hivi tutasema sisi tumlete rais wetu Mwinyi aje kuangalia moja kwa moja hapa? Kweli viongozi kama hawa wa chini watakuwa wanafanya nini? Kila kitu wafanye Mwinyi, kweli inaelekea vitu kama hivi? Kweli mambo kama nyewe waandishi wa habari, hebu oneni ile njia. Mawazo yenu nyewe kama nyinyi mfano tukupe ubunge wao wakilishi, we huji sasa wala mtaani hukai. Mnamaanisha kitu gani? Kama nguvu za wananchi, kwa sababu hizo nguvu za wananchi kweli, kwa sababu tumeweka mchango sana na wananchi hapa. Kila naopita tunaweka mchango kila nyumba hadi nyumba, lakini kipindi kama itakuwa ni sasa hivi wanafanya hivyo itakuwa vizuri, lakini mbunge na mwakilishi waje katika mitaa yao, sio hawakai hawapiti, ili waangalie mitaa yao inaishi vipi na wananchi. Kesho kutwa wanataka kura tena. Je, tusipo hapa atasema wananchi wangu wabaya hawatupendi. Wazo langu hilo. Nimemaliza.
Jina langu naitwa Mtumwa Fakiame, vijana wa jimbo hili wananiita Jega, ni mwenyekiti wa CCM jimbo la Mtoni. Njia hii ni njia kubwa na imeanza zamani tangu miaka ya 90 njia hii ipo, na kipindi hichi imeharibika sana. Sasa serikali yetu ilikuja na ya awamu 8 imeleta mfumo kwamba barabara zote zitajengwa, na hii imo kwenye hesabu ya kujengwa, lakini hali bado ilikuwa inaenda mbaya, ni mbaya sana. Uongozi wa tawi na jimbo uliamua kwa makusudi kufuatilia hii hali. Pale mwanzo kwa katibu mkuu wa mawasiliano tulimpelekea barua, lakini hatupata kuzungumza naye na hatukupata jibu mwafaka. Lakini baadaye kuja kwa katibu mkuu huyu kijana Mchapakazi, mzalendo, tulienda na akatuita, tukaenda kuzungumza naye, tukabadilishana naye mawazo, tukamwambia njia yetu jinsi ilivyo, na najua kama iko kwenye mradi, lakini hatuwezi kujua lini kwa sababu miradi ni barabara ziko nyingi Zanzibar na hatujui ipi imekuwa kipaumbele. Kwa hivyo tukamuomba aje aitizame, aione ni vipi ataweza kusaidia. Kaja kaiona, kaona tusaidie kwanza kwa hatua hii ya kifusi. Kwa hivyo nashukuru, tumeambiwa tutafute magari yetu, tukaenda kwa mkurugenzi manispaa akatupa magari na wizara ikatupa kifusi. Sasa hivi vijana wapo jijini kazini hapa wanakitandaza vizuri, na inshallah njia hii baada ya siku mbili itapitika vizuri, na huku tunasubiri mradi wa serikali kuja kuijenga hii barabara.
Kwa jina naitwa Mwajuma Ali, natoka Shehia ya Kibweni, lakini changamoto yangu nashukuru kwa hii njia kutiwa hili fusi ikatengezwa hii barabara yetu, kwa sababu wanapita wajawazito, wanapita walemavu, wanapita wagonjwa, wanapita ambao walikuwa hawajiwezi kabisa, vipofu wanapita katika barabara hii. Kwa hivyo tunafurahia wananchi wa Kibweni kwa kutuliwa fusi barabara yetu, na tunaomba kwa serikali nao pia watutulie lami barabara yetu iwe barabara yetu ya kudumu katika shehia yetu ya Kibweni.
Kwa jina naitwa Subira Haji Yahya, shea wa shehia ya Kibweni. Leo mimi hapa nimefarijika sana kutokana na changamoto kubwa nilionayo katika njia yangu hii ya Kibweni kuanzia Kemkemu hadi kufikia KVZ. Sisi tumo katika mpango wa serikali kwa ajili ya kuja kufanyia ukarabati wa hii njia yetu, lakini kutokana na mipango ya kiserikali, kwa vile tunasubiri na sisi tufike kwa wakati wetu ambao Mwenyezi Mungu aliotujalia na serikali kutukamilishia ahadi yao ya kuja kutengenezea njia. Lakini hii njia yetu ina changamoto kubwa ya wananchi ambao tunatumia vyombo vya gari na maringi mawili, lakini hata wenda na miguu. Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatupa tatizo kubwa, hasa na ukizingatia njia hii kwamba inapita maji. Sasa kutokana na kilio chetu kupeleka kule kwa muda mrefu, na hii njia ilitegemewa kuja kufanywa ukarabati, lakini kutokana na mvua ambazo ziliendelea kunyesha, ikabidi kutokana na changamoto tukaweka kilio kikubwa kwa wananchi kwamba njia wanaihitaji, lakini na mvua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, kwa kuona hichi kilio chetu kutokana na muda ambao tumetengezewa wa kuja kufanywa ukarabati kwa bado hatujafikiwa, wameona bora kutusaidia fusi ambalo hata kama itapita njia inaweza ikatokea athari yoyote ya ili fusi, lakini kwa kipindi fulani ambacho hizi mvua sasa hivi zimepungua, kitatusaidia kwa watu ambao wanatumia vyombo vya gari, vya maringi mawili na hata waenda na miguu. Hii njia itaturahisishia, ambapo pia kuna wenzetu wanaoishi na mahitaji maalumu pia watapata nafuu ya kuitumia njia hii, ukiangalia kwamba tayari tupo karibu na sehemu ya hospitali ya KMKM ambayo inatumia huduma wananchi za kijamii kupata tiba ya afya. Lakini tunatoa shukurani sana kwa kufanya huu mwendelezo ambao unaendelea sasa hivi kuziba haya mapengo ambayo yana changamoto kubwa kubwa. Wananchi na waomba, inapokuja fursa kama hii, wananchi wajitolee kwa ajili ya kuja kujiunga kwa ajili ya kusaidia kuweka usawa ili tupate njia yote tutumie kwa pamoja, mashirikiano pamoja, tuweze kulimwaga ili fusi na kulitandaza kwa pamoja. Kwa hiyo ili serikali ya kupitia Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi inatujali na inataka wananchi wote sote tuwe na usawa wa kutumia miundombinu ya barabara. Na kubwa hili fusi ambalo tumetiliwa hapa, wananchi tulitumie, au hii barabara kufanyia ukarabati tuitumie ipasavyo, sio wengine kutie tunatengeza wengine wanaharibu. Hivi tutakuwa hatujafika. Na kauli mbiu ya mheshimiwa, yajayo yanafurahisha na yajayo ni neema tupu. Kwa hiyo tuitumie kwa kuilinda miundombinu yote ya barabara, ya maji, sote tushirikiane, maskuli, kwa sababu Mheshimiwa Rais, Tanzania yetu na Zanzibar inatakiwa ije ya mabadiliko. Tayari tumeshafikia kima cha kati.